Chajenga nchi.
Samia, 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 Samia.
Chajenga nchi. Chajenga nchi.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
Lakini niwashukuru sana viongozi wetu wenezi wa kata na matawi ya hapa jirani mlioweza kuitika wito. Ukiitwa itika, lakini ukishaitika utakwenda kupata yale mlioitiwa. Ninaamini mko tayari kumsikiliza mgeni wetu, na ninaamini ujio wake sio kikao bali ni semina au mafunzo. Anapokuja kiongozi kama huyu, amini usiamini, ambalo hukuwa nalo leo atakuja nalo yeye, litakupa akiba ya kuwa nayo mengi kwa siku za usoni, na hasa mtakayokwenda kutekeleza majukumu yenu kama makatibu wa siasa na uenezi kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo nina imani kubwa kabisa ujio wako katibu wa siasa na uenezi mkoa wetu wa Tabora ni semina. Hili ni darasa. Kila tunapokutana na viongozi wa aina hii tunajifunza. Ulikuwa na mawili unapata sita, ulikuwa na sita unapata 10. Kwa hiyo ujio wako utatuachia kitu kizuri sana katika wilaya yetu. Na nyinyi leo nawaambia, pamoja na yote ya leo, lakini nendeni mkafanye yale tuliyokubaliana kwenye halmashauri kuu iliyopita ya kwenda kuandaa viongozi bora watakaotokana na chama chetu kushika nafasi za vitongoji na vijiji. Tunakumbuka jamani? Na nyinyi nawasisitiza yale yale.
Naitwa Salama Mhampi, ndiye katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu wa Tabora. Sikonge ni mwenyeji, nimeshafika mara nyingi sana, lakini kwa wale ambao mnifahamu leo mmepata faida ya kumjua katibu wa Umoja wa Vijana. Ninashukuru sana kuungana kwenye kikao hichi. Katibu mwenezi wa siasa na mkoa wa mkoa aliposema jamani, nina kikao kule Sikonge kwa ajili ya kukutana na makatibu wa siasa na wenezi wa kata, basi aliniomba kama katibu wa Umoja wa Vijana kuja kushiriki kikao hichi. Niwaombe, chaguzi za serikali za mitaa tusiangaliane kwa sura, kwa makabila, kwa labda undugu, urafiki, ujamaa. Twende tukachague viongozi ambao wataweza kuturudisha kwenye uchaguzi huu. Mwenyekiti amesisitiza, ina maana tayari mlishakaa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya hii ya Sikonge, mkapewa maelekezo namna gani ya kwenda kuendelea na uchaguzi wetu wa serikali za mitaa. Twende tukatafute viongozi wenye sifa. Tusiangalie Salama amechukua fomu, ni jamaa yangu, ni mtoto wangu, ni rafiki yangu au ni kiongozi mwenzangu, lakini sifa zinazomstahili kukaa kwenye nafasi ile hazimtoshi. Tusiangalie hayo, twende kuchagua viongozi walio bora.
Twendeni tukayaseme mazuri ya Mheshimiwa Rais, twendeni tukayaseme mazuri ya waheshimiwa wabunge, lakini tukayaseme mazuri ya waheshimiwa madiwani. Wamefanya kazi kubwa katika kipindi hiki chote. Ninyi mnajua Sikonge ya sasa sio Sikonge ile tuliyoiacha katika miaka ya nyuma. Najua Mheshimiwa Rais alivyowagusa sio watu tu wa Sikonge wilaya yake, lakini watu wote mpaka katika maeneo ya vijiji na vitongoji vyetu. Mtaona katika nchi hii hakuna kijiji ambacho hakijaguswa na mkono wa Mheshimiwa Rais. Twendeni tukayazungumze mazuri haya aliyoyafanya na tukayaseme kinaga ubaga, tusiyaache. Lakini twendeni tukawazungumzie waheshimiwa wabunge kwa kazi kubwa walioifanya, kwa sababu ndio waliopewa dhamana sasa ya kukipeperusha chama chetu katika nafasi zao. Twendeni tukawasemee waheshimiwa madiwani. Jamani, ndugu zangu, madiwani hao wanafanya kazi kubwa, na ninyi mnajua hawa ndio ambao wanaokutana na watu kila siku, watu ambao tunaotakiwa kuwasemea kwa uchungu mkubwa kabisa ni hawa watu, kwa sababu kila siku wanaishi madhila ya wananchi wao na wanachama na watu wanaoishi katika jamii zao. Twendeni tukayaseme mazuri hayo. Wananchi na wanachama watapima katika vipindi vijavyo kwamba wamefanya nini, na hayo walioyasema au tutakayoyasema watayatafakari kwa vitendo, waone kwamba je, yako sahihi au la. Sasa sio kazi yetu sisi viongozi, ni mpaka 27 kuwasemea hawa. Mwaka 2025 tukiletewa mbadala tutawasemea hao mpaka tutakapomaliza 27. CCM oyee!
Sisi kama viongozi wa wilaya ya Sikonge, maelekezo yote uliotuachia tutaifanyia kazi. Na imani unanifahamu, mimi nitakapofanya jambo lazima nikupe taarifa kwamba bwana, katika hatua hii tulioanzia na mpaka sasa tumefikia hatua hii, mrejesho wake uko hivi. Mheshimiwa.
Sisi hapa kwa kweli hatunaga shughuli mbovu. Tukiamua jambo tumeamua. Na mimi niwashukuru wenzangu, hakuna nikitoa taarifa, hakuna kiongozi yoyote ambaye hawezi kufika kwenye kikao. Nendeni mkaunde mpango mkakati wa kazi zenu, tembeni kifua mbele, maana tunajua jukumu la wenezi ni nini. Tumesomewa hapa, majukumu mengi tunayafahamu. Kwa hiyo nendeni mkafanye shughuli zenu kama idara ya wenezi, na mimi kama kiongozi wenu niliyopo juu mlionitangulia, kwamba nitawapa ushirikiano mkubwa kule ambapo mwendapo.
Kwa majina naitwa Kanziemu Emmanuel, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kiloleli. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika siku ya leo. Tunamshukuru katibu wetu wa siasa na uenezi wa mkoa wetu wa Tabora pamoja na katibu wa siasa na uenezi wa wilaya yetu ya Sikonge ndugu Bakari Marugu. Kwa kweli leo tulikuwa katika mafunzo, tumepata mafunzo mazuri sana kutoka katibu wetu wa mkoa IDDI Moshi. Kibinafsi naweza nikasema kama katibu wa siasa na uenezi, mafunzo haya yametujengea uwezo mkubwa sana na sisi tutakwenda kuyafanyia kazi huko tuliko, lakini niendelee tukushukuru kwamba mafunzo haya yametujengea uwezo mkubwa sana. Kibinafsi na sisi tutakwenda kuyafanyia kazi, tutakwenda kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini bado tutakwenda kuhamasisha kuongeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi waongezeke kwa wingi. Hiyo ndio faida ya leo tuliyoipata kutoka kwa mwenezi wetu wa mkoa wa Tabora.